Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wetu wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila habari tunayokupatia. Naam, habari zinazidi kuwa nzuri, habari zinazidi kuwa moto zaidi ya moto, yani moto moto, mambo ya kuwa moto kama ambavyo kiukweli yanatakiwa yaende hivyo. Sasa katika soka letu la Tanzania tunaongelea katika timu kubwa Simba na Yanga. Kama unavyojua, Yanga wamefanya maamuzi magumu baada ya kumtoa kocha wao aliyekuwa kipenzi cha wanajangwani na Watanzania kwa ujumla, ambaye kiukweli hadi social media zilikuwa zinashinda kwake, na kiukweli ni miongoni mwa makocha waliosababisha ajira kwa Watanzania wengi. Hivyo kitendo cha kutolewa kiukweli kimewaumiza mamilioni kama sio maelfu ya Watanzania wengi ambao kiukweli walikuwa wanaitegemea kocha Zahera atoe neno, kwani kocha Mwinyi Zahera ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa hawakosi sababu kuongea nini kilichopo moyoni mwao. Hata wakifungwa walikuwa na uwezo wa kuongea kile ambacho wanakiona kwao ni sahihi, na hivyo social medias na sehemu nyingi zilikuwa zinamtegemea sana Papa Mwinyi Zahera. Lakini kuna habari ni kwamba kocha Mwinyi Zahera wanasema alitumia kiasi cha fedha nyingi kama zaidi ya milioni 150 kuweza kuisaidia Yanga katika msimu wa 2018 2019, na ni kipindi pekee ambacho klabu ya Yanga ilikuwa katika mazingira magumu au matatizo magumu sana ya kiuchumi, hivyo ilihitaji mtu wa kuweza kuisaidia, na kocha Mwinyi Zahera alikuwa jirani sana katika kuhakikisha kwamba timu ya Yanga inapata matokeo mazuri. Naam, baada ya hiyo wanakuambia shukrani ya punda ni mateke. Yanga wamefanya yao, hawajitaka kabisa kukumbuka fadhila ambazo Mwinyi Zahera aliweza kuzitumia, na wanasema kiukweli mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, lakini si mfadhili binadamu. Binadamu anaweza akakuletea lolote lile, ndio ambayo kocha Mwinyi Zahera ameweza kufanyiwa. Lakini kuna habari tulizozisikia kwamba kumbe Mwinyi Zahera aliikopesha Yanga kiasi cha fedha cha milioni 50 pale ilipokuwa na hali ngumu, na mpaka hivi sasa bado hajarejeshewa fedha zake. Na alichosema kocha Mwinyi Zahera kwa taarifa tulizonazo ni kwamba anaenda mahakamani, anaenda kufungua shauri ili kuweza kudai fedha zake, na mtu pekee ambaye atanyoka naye moja kwa moja wanasema ni mwenyekiti wa timu hiyo Dr. Mshindo Msola. Hayo ndiyo maneno ya kocha Mwinyi Zahera kwamba hawezi kuliacha hili swala lipite hivi hivi, kwani pesa alizotoa yeye na nguvu alizozitoa zinatakiwa kiukweli zilipizwe na hazitakiwi kuacha ziende hivi hivi. Hiyo ndiyo maneno konki au maneno kuntu ya kocha Mwinyi Zahera kwamba anaipeleka Yanga mahakamani. Exclusive news, usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.